Najasa najisi thalathu, ni aina tatu: mughallazatu, najisi nzito, wa mukhaffafatun, na najisi nyepesi, wa mutawassitatu, na najisi ya kati na kati. Wa hadha, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Masha Allah, masha Allah, jazakallahu khairi. Mwenyezi Mungu akujalie katika kutafuta elimu ndugu yangu Ali Muhammadi. Jamani, kama tunavyoweza kusikia mambo mazito kama hayo na mafundisho ambayo tunaweza kupewa na vijana wetu, hili si jambo dogo ambalo limeweza kufanywa na mwalimu wetu hapa. Kwa hiyo jamani, tunaomba mwalimu tusimsahau na yeye. Hao tunaona ambao wanasoma mbele yetu hapo ni vijana ambao wamepata mafunzo kutoka kwa mzazi wetu. Kwa hiyo bila ya kumpa juhudi yeye, mwakani tunaweza yasiwepo hapa. Haya, tunaendelea. Anayefuatilia atakuja Abdul Karim Othman. Abdul Karim Othmani naye atakuja kutuelezea vipengele katika vipengele vya swala kwa uchache wa vipengele hivyo.
We, angalia.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Usicheke.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ana tilmizu, mimi ni mwanafunzi fi madrasati Sinawi, katika madrasa ya Sinawi. Ismu, jina langu Abdul Karim Othman. Kama hadha makan, nimesimama hapa litakrau, ili kuwasomea kalami nabii sallallahu alayhi wasallam, maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sujudi sahwi, tunazungumzia sijida ya kusahau. Ana Abdullah ibn Buhainata, kutoka kwa Abdullah ibn Buhainata radhiallahu anhu, radha Mwenyezi Mungu zimshukie juu yake. Qala, amesema anna nabii sallallahu alayhi wasallam, kwamba Muhammad sallallahu alayhi wasallam salli bihim, alisali nao dhuhuri, swala ya dhuhuri. Faqama, basi akasimama fi rakaataini al-awwalaini, katika rakaa mbili za mwanzo.
Kuonyesha kitabu. Ha?
Walam yajlis, na wala hakukaa.
Ukipeleka yaenda.
Faqama nnas, basi wakasimama watu maahu, pamoja naye, hatta idha qada salat, mpaka walipomaliza swala. Walam yajlis, na wala hakukaa. Faqama nnas, basi wakasimama watu maahu, pamoja naye, hatta idha qada salat, mpaka walipomaliza swala. Wantadhara nnas, na wakasubiri watu, taslimahu, salamu yake. Kabbara, akapiga takbira, wa huwa jalisun, na aliyekuwa amekaa. Wasajada, na akasujudu, sajidataini, sijida mbili, kabla an yusallama, kabla ya kutoa salamu. Thumma sallama, kisha akatoa salamu. Akhrajahu sab'ata, imepokelewa na Abu saba.
Mtu nini? Kupakana.
Wa hadha almaqal, na hili ni tamko lil-Bukhari, la Bukhari.
Amtoe. Nani?
Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Masha Allah, masha Allah, jazakallahu khair. Kwa maneno mazito kama hayo, jamani, mafunzo hayo yametolewa katika vitabu vya fiqh. Ndugu yetu huyo ameweza kutuelezea ni jinsi gani katika vipengele vya swala ukiweza kusahau ni jambo gani ufanye. Kwa hiyo nadhani tutakuwa tunaondoka na faida japokuwa ndogo ndogo na kubwa kubwa. Mwenyezi Mungu amjalie aweze kuendeleza inshallah ndugu yetu huyo Abdul Karim Othman.
Imezima. Nafanya kama napika.
Haya, tunaendelea. Anayefuatilia atakuja Naifati Amir, naye atakuja kutueleza katika upande wa kina mama.
Do, imezima kwa dadangu.
Wakina mama tunaomba sana
Haiwaki.
tumsikilize huyu mwanamke mwenzenu ambaye anakuja kuelezea mafundisho ambayo yanamzungumzia mwanamke.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ana tilmizu, mimi ni mwanafunzi fi madrasati Sinai, katika madrasa Sinai. Ismi, jina Naifati bin Amir. Kama hadha, nimesimama hapa nitakarau, nipate kuwasomea kalamu nabii sallallahu alayhi wasallam, maneno ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Qala nabii sallallahu alayhi.
Kheri.